Katika ziara ya Dr. Shein ambapo Mama Mwanamwema Shein ameshiriki kikamilifu, Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatafuta kila njia katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata huduma ya maji safi na salama katika mji mkongwe wa Zanzibar pamoja na maeneo ya ng'ambo ya zamani.
Makubwa yale ya vyuma yale ndio yale yametoka Bumbwisudi yale, yanapita zake Welezo, yanamimina maji pale, maji yatoka Welezo yanakuja zake hapa. Na lile tangi la Mnarambao maji yake yanatoka Kaburi Kikombe, kuna chemchemu kule vile vile. Hizo ndio jitihada zetu za kutafuta maji kwa udi na uvumba, kwa kila hali, kwa fedha zote, lakini watu wa Zanzibar wapate maji safi na salama.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi tangi la maji Saateni, ambapo mapema ameweka jiwe la msingi tangi la maji Mnara wa Mbao, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni mwanzo wa ziara yake ya kutembelea mikoa yote ya Zanzibar atakayoihitimisha Februari mwaka huu. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa kila awamu ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilijitahidi katika kutatua tatizo la maji na kila kiongozi alifanya wajibu wake juu ya kuwapatia wananchi huduma hiyo na hakuna aliyedharau. Ameeleza kuwa mradi huo wa maji ukikamilika, hali ya maji itakuwa ni bora, kwani hizo zote ni juhudi za serikali katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata maji safi na salama.
Ndio tukabuni mradi huu, haukuja hivi hivi. Serikali ikafuta namna, tukabuni, tukasema tuanze na hizo dola milioni 21 kuyafikisha katika mji mkongwe wa Unguja na baadhi ya maeneo ya ng'ambo ya zamani. Tukaanza kabuni ya kujenga matangi haya. Mnaweza kuona tofauti ya tangi lile liliko na mnara huu na tangi litakalokuwepo. Lita milioni 2 katika mnara huu zitakuwepo na lita milioni 1 katika mnara wa mbao pale Migombani. Jumla lita milioni 3 zote zitakwenda mjini na maeneo mbalimbali ya mji. Matarajio yangu ni kwamba kama alivyosema taarifa ya kitaalamu ya wizara, hili mradi huu ukikamilika, hali yetu itakuwa bora zaidi kuliko leo.
Rais Dr. Shein amewataka wananchi kuachana na mambo mengi yanayosemwa na kunukuu maneno ya Rais Dr. Salmin Amour Juma kuwa jambo la muhimu ni kuhakikisha wanashika mpini, yani wanashika dola.
Mpini. Wewe ukishashika mpini tulia tu, lakini msiutoe mpini. Sasa mengi yatasemwa, mengi yanasemwa, hasa kipindi hichi cha wiki moja mbili zilizopita, mengi sana yanasemwa. Mimi wala nikoseshe usingizi, maana mengi yashasikia mimi. Mimi niko katika uongozi mwaka wa 18 sasa.
Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Abu Talib ameeleza juhudi zinazochukuliwa katika kuhakikisha mradi huo unakamilika, huku akitumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Shein kwa kutekeleza ilani ya CCM.
Ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi kwa asilimia kubwa tutakuwa tumelitatua, pamoja na mikoa mingine ambayo tayari kazi zimeendelea na zinaendelea, na yale ambayo tushakamilisha, mfano ule mradi wa Kaskazini Unguja, kuna mambo tu madogo madogo ambayo bado hayajamalizika, lakini naamini kwamba ifikapo mwaka 2020 kazi zote hizi zitakuwa zimekamilika na wananchi wa Zanzibar katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa tumeitimiza kwa asilimia kubwa. CCM oye!
Mapema mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar Musa Ramadhan Haji ameeleza kuwa mradi wa maji na usafi wa mazingira wa mkoa wa Mjini Magharibi ZUSP unatekelezwa kwa pamoja kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB.
Mradi huu wa maji na usafi wa mazingira wa mkoa wa Mjini Magharibi unatekelezwa kwa pamoja kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Benki ya Maendeleo ya Afrika, na utekelezaji wake ulianza mwaka 2013 na unatarajiwa kumalizika mwezi wa Disemba 2019.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar amekutana na wanachama na viongozi wa CCM wa mkoa wa Mjini na kufanya nao mazungumzo katika ukumbi wa CCM mkoa wa Mjini uliopo Amani, ambapo katika mazungumzo yake Amesisitiza suala zima la umoja na mshikamano. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amewataka wana CCM kuwaepuka waongo ambao wamekuwa wakizusha mambo mbalimbali ambayo hayana msingi, ikiwa ni pamoja na kuzua kuwa yeye na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli wana mpango wa kufanya kuwepo kwa serikali moja tu ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo naibuka watu wanadanganya watu huko mitaani, wanasema Tanzania itakubadilishwa serikali moja. Hawa wanafiki, waongo, na hawa muyaseme, msongoje.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.